Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 5 hapa hapa mstari wa ngapi? Wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Unajua Yesu hakubeba dhambi. Yesu alifanyika dhambi. Yaani Yesu alifanyika ushoga yani. Yesu alifanyika uzinzi. Sio Yesu alikuwa mzinzi. Unajua uzinzi na mzinzi ni vitu viwili tofauti. Sababu uzinzi ni ile power. Kwenye Waebrania 2:14 akasemaje? Kupitia mauti alienda kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Manake Yesu kupitia kufanyika uzinzi akaenda kuiharibu ile nguvu ambayo inaitwa uzinzi. Kwa Efeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 anasema yeye aliyeshuka chini sana ndiye aliyepaa juu sana akateka mateka. He led captivity captive. Yaani ni hivi. Captivity ni ile teknolojia iliyokuwa inawakapcha watu, teknolojia inayofunga watu. Yesu Biblia inasema hivi, alishuka chini akaenda kuikamata ile teknolojia inayofungaga watu, ile teknolojia inayosababisha watu wakosee, wafe, wafanyeje. Biblia inasema Yesu akaenda akaiteka nyara ile. Kuna shetani na kuna ile nguvu, mnielewe, ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema kitabu cha Isaya 53, alikuwa hatamaniki, ndio mtu pekee hapa duniani ambaye hakutamanika. Yesu anasema yule ana sura mbaya. Sasa Yesu ni zaidi. Wapendwa, kuna watu hapa mnaogopaka kuangalia mgonjwa wa kansa, labda kansa la jicho, ya pua, ya titi. Sasa chukua kansa, chukua malaria, degedege, kisukari. Sio Yesu alivaa kisukari, no. Yesu alifanyika kisukari. Ndio maana gospel ikihubiriwa vizuri kuna vitu utavikataa maishani. Moja ya kitu utakataa ni kuugua ugua bosi. No, tuko duniani, tuko mwilini. Huu mwili kuna kitu ulifanywa kwenye kufufuka kwa Yesu. Kuna kitu ulifanywa huu.